Africa TV na EastAfricaRadio kwa kushirikiana na Flavia na Matata Foundation inakukaribisha katika kumchangia taulo ya kike msichana aliye shuleni.
Mimi binafsi kupitia NGO ambayo mimi ni mkurugenzi inayoitwa AgriThamani Foundation, tulianzisha kampeni ya kutoa taulo za kike kwa wanafunzi wa sekondari, hususan wale ambao wako kidato cha pili na cha nne, kwa maana ya kwamba kuona namna gani tutasaidia watoto wa kike ambao wako kwenye mwaka wa mtihani wasikose shule ili waweze kunufaika na elimu, lakini pia ufaulu wao uongezeke. Kwa hiyo mapema mwaka huu, nadhani ilikuwa kwenye kama mwezi wa pili mwaka huu, kupitia AgriThamani tulitoa msaada wa taulo za kike kwa watoto takriban 1700, 1800 hivyo kutoka shule za sekondari zote za Bukoba Manispaa mkoani Kagera, yani shule za sekondari 16, ambapo tuliwapa kila mtoto alipata taulo za kike za kumtosha mwaka mzima. Lakini tulikwenda mbali zaidi tukatoa pia msaada kama huo kwenye mikoa mingine 19 nchini. Kwa hiyo japokuwa ile program sisi kupitia AgriThamani tunafanya program ya kila mwaka. Kwa hiyo kwa upande wa AgriThamani tunatarajia kufanya tena mwaka kesho, mwaka 2021. Lakini mimi kama mbunge nimeendelea kufanya hii kampeni ya kutoa taulo za kike kwa upande wa magereza, wakina mama ambao wako gerezani, na hicho ndicho ambacho nimekuwa nikiendelea nacho katika jitihada zangu binafsi kama mbunge. Lakini nilivyopata taarifa kwamba hapa East Africa mnayo kampeni hii ya Namthamini, nikaona sio mbaya, basi na mimi pia nijumuike nanyi, kwa sababu ni kitu ambacho tayari nakifanya na ni kitu ambacho hata nikiwa bungeni nimekisemea, kwa maana ya kwamba serikali kwa kushirikiana na wadau tutafute namna ya kuweza kusaidia watoto wa kike wasikose shule, kwa sababu serikali imeweka jitihada kubwa ya elimu bure, imeweka jitihada kubwa ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anabaki shule, lakini pale mtoto wa kike anapokuwa anakosa shule kwa takribani siku 5 mpaka 7 za kila mwezi, ni dhahiri elimu yake itakuwa inaathirika, uelewa wake utakuwa unaathirika, lakini hata na ufaulu wake na baadaye maisha yake kwa ujumla. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo kwangu binafsi ni jambo ambalo liko karibu sana moyo wangu, na ndio maana nikaona basi hata kama mimi kama mbunge niungane nanyi katika kampeni hii ya Namthamini. Na mimi ni muumini mkubwa sana wa local content. Kwa hiyo vitu vinavyozalishwa nchini, mimi ni kati ya mwanzilishi wa ajenda hii ya local content. Kwa hiyo hata mtaona kwamba nimeamua kuunga mkono kiwanda cha ndani ya nchi kinaitwa K's Hygiene, ambao wana uzoefu mkubwa sana kwenye kuzalisha pads. Kama mtakuwa mnakumbuka Jesi, yani wako kwenye hii sekta ya uzalishaji wa taulo za kike kwa zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo ndio wao nimeungana nao katika jitihada zangu za kampeni binafsi ambayo ninayo, lakini pia kupitia AgriThamani. Kwa hiyo siku ya leo nimeleta hizi dozen 42 ambapo kila dozen ziko 12. Kwa hiyo jumla kuna paketi 504. Kwa hiyo naamini zitasaidia kwenye kampeni ya Namthamini kuona tutafikia watoto wengi wa kike zaidi, lakini nitaendelea kuwa na jitihada hizi na inshallah tutaendelea kushirikiana katika eneo hili muhimu, na pia bungeni nitaendelea kuisemea ajenda hii kama ambavyo nimeshaanza kufanya. Asante.
Unaweza kuchangia kampeni ya Namthamini kwa njia zifuatazo: kwa kuwasilisha taulo za kike katika ofisi zetu za East Africa Television na EastAfricaRadio zilizoko Mikocheni, Dar es Salaam, eneo la viwanda.